Kwanza mimi nichukue fursa hii kumkaribisha sana mwanafunzi Annisia katika wilaya yetu ya Ukerewe. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza mkuu wa wilaya ya Misungwi ndugu yangu Comrade Paul Chacha kwa kazi nzuri na kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha ndoto za binti huyu haziharibiwi kwa watu ambao bado wanaishi katika mitizamo, fikra na dhana ambazo zinakinzana na sera na falsafa ya nchi na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu. Amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha anazuia tukio la ndoa ambalo lilikuwa limekusudiwa kufanyika ili binti huyu aolewe. Wazazi wake tayari walikuwa wamesha pokea mahari, wamepokea posa, wameridhia binti yao asiendelee na masomo, wakaridhia binti yao aolewe. Na bahati mbaya zaidi, watu ambao walitarajiwa kwenda kumuoa ni watu ambao wao wamepata fursa ya kusoma, familia zao, ndugu zao wamepata fursa ya kusoma, lakini walikuwa na lengo la kuharibu maisha ya huyu binti ambaye kimsingi kwanza ni binti ambaye amefaulu vizuri, amefanya vizuri kwenye masomo yake na amepata nafasi miongoni mwa mabinti ambao wamepata nafasi kati ya nafasi chache za watu waliopata kujiunga na shule yetu katika kidato cha tano, shule yetu ya Ukerewe Sekondari. Sasa nichukue fursa hii moja, kuhakikisha usalama wake kwa muda wote atakao kuwepo wa miaka 2 hapa akiwa anaendelea na masomo yake. Mimi kama mkuu wa wilaya Ukerewe ambaye niliendesha zoezi la kuhakikisha na wanafunzi wanapokelewa, wanafunzi wanapata mahitaji muhimu yakiwemo mabweni, vitanda, lakini wanapata madawati na wanasoma kwa wakati, vipindi vyote vinafanyika kwa wakati. Usalama wake utakuwepo, lakini kutokana na nature ya tukio imelazimika sasa tutumie maafisa ustawi ambayo yupo hapa, afisa ustawi wa jamii wa wilaya Ukerewe, atakaa naye, atamtengeneza kisaikolojia. Huyu binti ni binti mdogo sana, ukitizama umri wake na tukio hili ambalo amelipata, lazima kiasi fulani atakuwa ametetereka na kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo kama serikali, jambo la kwanza ni kuhakikisha tunamrudisha katika hali yake ya kawaida ili aweze kupata elimu yake. Lakini jambo la pili, kama mnavyoona, ameletwa hapa na WP ambaye ametoka katika jeshi la polisi wilaya ya Misungwi, na hapa tunaye OCS. OCS ambaye atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwa kipindi chote binti huyu atakayokuwepo hapa, basi hakutokuwa na njama yoyote wala nia ovu ya kumtorosha au kwa watu ambao bado tayari wana malengo ya kutaka kumfuatilia. Nitumie fursa hii kutoa rai na kuwaomba wazazi nchi nzima ambao kwanza waepukane na tamaduni ambazo zinawanyima haki na fursa watoto kuweza kupata elimu. Lakini pili, watoto ambao wamepata fursa ya kuendelea na masomo, wazazi wote wahakikishe watoto wale wanapelekwa kwenye mashule ili waweze kuendelea na kupata nafasi ya kujikomboa kifikra na kupata maarifa. Kwa wilaya ya Ukerewe, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya elimu, hususan kwenye ujenzi wa miundombinu. Ujenzi wa miundombinu kwenye eneo la madarasa peke yake ametenga kiasi cha zaidi ya bilioni 4.6 miundombinu ya madarasa na mabweni. Hapa Ukerewe Sekondari kama mnavyoona, tuna mabweni ya kutosha. Tulipangiwa watoto wa kidato cha tano watoto 400. Mpaka sasa tunavyozungumza watoto 325 wamesha ripoti, wote wamepata vitanda, wamepata mabweni.
Jina naitwa Annisia Pauline Luchagula. Ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nimechaguliwa katika shule ya sekondari Ukerewe, lakini leo hii ndo nimekuja kujiunga katika shule ya sekondari Ukerewe. Nimefika nikajisikia furaha, nimepokelewa na wanafunzi wa kidato cha form 5 ambao nimejisikia furaha kuonana nao, wanashangwe, wana furaha, wamenipokea vizuri, nimejisikia raha pia. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Misungwi pamoja na Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe ambao wameweza kufanikisha tatizo ambalo lilikuwa limetokea hadi wameweza kunifikisha katika shule hii ya sekondari Ukerewe ili kufikisha ndoto zangu. Nawashukuru sana pamoja na msafara ambao nilikuwa nao. Natoa pongezi Asanteni sana.
Unamwahidi nini sasa? Unaahidi nini Mheshimiwa Rais pamoja na wakuu wa wilaya katika masomo yako?
Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya na wote wengine, naahidi kuwa nitasoma kwa bidii na nitaahidi katika masomo yangu kufikia kumaliza form 6 nitafaulu kwa ufaulu mzuri ambao ni wa division 1.